Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa, tuendelee kuhabarishana moja kwa moja kinachotokea mahakamani, kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Antipas Lissu. Leo pia kuna tukio ambalo limetokea mahakamani ambapo polisi mmoja ameonekana akiwa na kamera akipiga watu picha. Sasa watu wanajiuliza kwamba hizo picha anapiga ni kwa ajili ya matumizi gani? Hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza polisi kuonekana akipiga picha watu mahakamani akiwa na kamera kama jinsi ambavyo unashuhudia hapa. Tutajaribu kufuatilia zaidi tuweze kufahamu ya kwamba je, alikuwa anapiga picha kwa ajili ya matumizi gani? Lakini pia watu mbalimbali kama Hilda Newton amechapisha pia picha hizi kwenye mitandao yake ya kijamii na kuhoji kwamba polisi anapiga hizi picha kwa ajili ya matumizi gani. Hilda ameandika kwamba polisi wameanza kupiga picha watu, sijui ndio wanatafuta watu wa kuwateka, kahoji Hilda Newton baada ya kuchapisha picha hizo kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Moja kwa moja tuanze leo kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu, moja kwa moja kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Dar es Salaam. Tayari tuko hapa mahakamani na tunasubiri muda wowote majaji wataingia mahakamani, lakini pia makarani na wafanyakazi wengine wa mahakama tayari wamekwisha ingia mahakamani. Viongozi wa chama na mawakili pia wamefika hapa. Leo tunachotegemea kufanyika ni kupokea mawasilisho, yani reply submission kutoka kwa mawakili wa serikali mara baada ya mawasilisho ya Mheshimiwa Lissu kuhusu mapingamizi yake ya awali aliyowasilisha. Mapingamizi ya Mheshimiwa Lissu yalikuwa yanahusiana na ubovu wa hati ya mashitaka, lakini pia pingamizi la pili ni kwamba maelezo ya mashahidi, yani witness statement, yamechukuliwa kinyume cha sheria, na pia yapo maelezo ya mashahidi ambao mahakama ilisema utambulisho wao ufichwe, wameshindwa kufanya hivyo. Sasa mara baada ya wasilisho la Mheshimiwa Lissu tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, na jamhuri wakaomba wapewe muda wa kwenda kujiandaa kujibu hoja za Mheshimiwa Tundu Lissu. Leo imefika na tunasubiri majibu yao mawakili saba wa serikali ambao wanaiwakilisha jamhuri. Tunasubiri wamjibu wakili Tundu Antipas Lissu ambaye ni mtuhumiwa na anajiwakilisha yeye mwenyewe. Tuendelee hapa kusubiri na tuta moja kwa moja hapa tunaanza kusoma update kutoka mahakamani ambacho kimetokea siku ya leo. Sauti ya askari inasikika na watu wote wanasimama. Inapigwa high court kubwa mno hapa mahakamani. Majaji wanaingia hapa, wapo watatu kama kawaida yao. Mheshimiwa Lissu ameingia kama kawaida, ana staili yake ya kukunja ngumi na kuizungusha juu kwa nguvu sana, na wananchi wanaitikia pia nao kwa kuzungusha ngumi kama ambavyo Lissu anafanya. Majaji sasa wamekaa na kuanza kuandika kidogo hapa mahakamani. Wameinama chini, wanazidi kuandika. Jaji Ndunguru anasema tuko tayari, tuendelee. Anasimama wakili wa Jamhuri Katuga anaanza kuongea, kumbe kesi bado haijaitwa, ametangulia. Baada ya hapo anakaa chini haraka, anasimama karani, anaita kesi. Jaji anaita upande wa jamhuri. Katuga anajitambulisha, anasema yupo na Jobu Mrema, Sawabu Isa, Mosi Kaima, Harrison Lukosi, Kasbeti Mbiringe na Winiwa Kasala. Wote ni mawakili saba wa jamhuri katika shauri ambalo lipo mbele yenu, na mshtakiwa yupo anajiwakilisha mwenyewe, waheshimiwa majaji, akimaanisha Tundu Lissu ambaye anajiwakilisha yeye mwenyewe hapa mahakamani. Shauri lipo kuendelea na usikilizwaji wa upande wa jamhuri kujibu yaliyosemwa na mshtakiwa. Tuna afya na tuko tayari kuendelea. Anakaa chini Katuga na majaji wanaandika kidogo hapa. Mheshimiwa Lissu leo ametupia t-shirt nyekundu ya No Reforms No Election.
Majaji wanauliza, mshtakiwa uko tayari? Lissu anasema, naomba nizungumze kwanza mambo mawili. Jambo la kwanza, wakili wa serikali kila siku anasema mwenzetu anajiwakilisha mwenyewe. Amekuwa ananiita sana mwenzetu, mwenzetu. Sasa mimi sio mwenzao. Naomba wasinitambue kama mwenzao na mimi sio mwenzao, ieleweke hivyo. Lissu anawakataa hapa mawakili wa serikali, kila siku wamekuwa wakijitambulisha na kusema kwamba mwenzetu, mwenzetu. Lissu anasema kwamba yeye sio mwenzao. Jambo la pili, niliomba wiki 2 zilizopita kuwa kesi hii iwe live na watu wanapigwa sana hapo nje. Niko gerezani lakini najua yote yanayoendelea hapo nje ya mahakama na nje kwa ujumla. Sasa nilifikiri hili lingepewa uzito mkubwa sana, maana wananchi wanapigwa sana na jambo hili halina afya kwa mahakama hii na kwa nchi hii kiujumla. Mlisema mtalitolea ufafanuzi, lakini mmekaa kimya kuhusu jambo hili, hamjalitolea ufafanuzi licha ya kwamba niliwaandikia barua na kusema hapa mahakamani. Nahitaji majibu kutoka kwenu. Nimemaliza. Baada ya kumaliza kusema hivyo, Mheshimiwa Lissu, majaji wanaandika kidogo hapa mahakamani. Wanateta wote kidogo watatu hapa. Tunasubiri mwongozo. Jaji Ndunguru anasimama. Sasa mawakili wa serikali, mshtakiwa hataki kuitwa mwenzetu, kwa hiyo usifanye hivyo, umtambue kama mshtakiwa. Yani Jaji Ndunguru anawakumbusha hapa mawakili wa serikali kwamba Lissu amegoma kuitwa mwenzetu, kwa hiyo wasimtambue kama mwenzao, wamtambue kama mshtakiwa. Wakili wa serikali Katuga anasema, sasa mheshimiwa, unajua ni wakili mwenzetu, ndio maana tunamuita mwenzetu. Jaji anasema tusivutane, muite mshtakiwa na sio mwenzetu. Pia kuhusu hilo la kurusha matangazo haya ya mwenendo wa kesi hii tunalikumbuka na tutalitolea ufafanuzi, kwa hiyo hatujasahau wala kulipotezea. Sasa anaanza hapa wakili wa serikali Katuga anasema, katika kujibu hoja za mshtakiwa nitaanza mimi Nasoro Katuga na baadaye wenzangu wataongezea chochote, na katika kujibu naomba nianze na utangulizi ufuatao. Nilikuwa naiomba mahakama hii tukufu inoti kwamba jamhuri tunakubaliana na hoja ya mshtakiwa wakati ana lay foundation wakati wa utangulizi akirejea kifungu cha 135 cha CPA kwamba hati ya mashitaka lazima iwe na statement of the offense na particulars of the offense, na hayo maelezo ya kosa ni lazima yajitosheleze kumpa mshtakiwa kutokana na mashitaka anayoshitakiwa nayo. Tunakubaliana kwenye hilo na mshtakiwa, lakini pia waheshimiwa majaji, tunakubaliana ya kwamba mashauri yaliyorejewa na mshtakiwa ya Mulokozi dhidi ya Jamhuri Criminal Appeal namba 321 ya Mahakama ya Rufaa, lakini pia Isdori Patrice dhidi ya Jamhuri Rufaa ya Jinai namba 224 mkwaju 2007 Mahakama ya Rufani ya Tanzania, tunakubaliana na kesi hizi zilipotumika kuunga mkono kwamba taarifa ya mashitaka ni lazima yaweze kutamka kosa kwa uwazi kwa kutaja visifa au viini muhimu vya shitaka ambalo mshtakiwa anashtakiwa nalo. Mbali na kukubaliana na mambo haya, tunasema kwamba kesi hizi ni tofauti. Nitaelezea mbeleni nikijibu hoja za mshtakiwa. Huyu ni wakili wa serikali akiendelea hapa Katuga anasema kwamba mbali na kwamba kesi hizi amezitumia Tundu Antipas Lissu, wao wanasema kwamba kesi hizi zina utofauti, hivyo ataelezea mbeleni utofauti wa hizo kesi. Anaendelea wakili wa serikali Katuga anasema, waheshimiwa majaji, mbali na kukubaliana naye, lakini tunapinga pingamizi lake la hati yetu ya mashitaka kwamba ina mapungufu yasiyotibika, kwamba defective incurable, na tunaleta chini ya kifungu cha 238 cha CPA ambacho kinaeleza yafuatayo. Kama hati ya mshtakiwa itaandaliwa kwa mujibu wa kifungu cha 138 cha CPA bila kuathiri rule of law, Hayawezi kuwa wazi kwenye mapingamizi kama yatakuwa yametengenezwa kwa kifungu hiki. Haruhusiwi kuleta mapingamizi kama mashitaka yetu yametengenezwa kwa mujibu wa kifungu hiki. Ukisoma kifungu hicho A, namna hati ya mashitaka inavyotakiwa kuwa. Roman 1, maelezo ya kosa. Roman 2, iandikwe kwa kufuata ordinary language, yani lugha ya kawaida, avoid technical terms. Roman ya tatu, particulars of the offense, yani maelezo ya ufafanuzi wa shitaka jinsi yalivyotendwa na mshtakiwa. Na maelezo hayo ya ufafanuzi unatakiwa kutumia lugha ya kawaida, hutakiwi kutumia technical terms. Busara hapa ni ile mshtakiwa aweze kuelewa shitaka, na hapa ndiyo tunapata nani, wapi, lini na kipi, tunapata zile W4. Kabla sijaenda kwenye kila alichosema mshtakiwa, ameeleza nisije muita mwenzangu tena. Naomba kuialika mahakama hii kwenye kifungu kilichotumika kumshitaki mshtakiwa. Kifungu hicho pia naomba mahakama iangalie taarifa ya mashitaka ambayo tumeifaili hapo. Kifungu ni cha 39D cha sheria ya kanuni ya adhabu urekebu wa mwaka 2022. Bila kukirudia kifungu hiki, nitaomba kuchambua viini ambavyo vinatambulisha kosa kwenye kifungu hiki. Katika kutambua viini hivyo, naomba nirejee shauri la Mataka and Others versus REALR 1971 EA 495. Shauri hili lilivitaja main essential, yaani visifa vya kosa la uhaini kama ifuatavyo. Narudia tena hapa, nasema kwamba shauri hili lilivitaja main essential, yaani visifa vya kosa la uhaini kama ifuatavyo. Tusikilize hapa visifa vya kosa la uhaini. Moja, allegiance to the republic. Mbili, formation of necessary intent. Tatu, kudhihirisha hiyo nia kwa kuchapisha maandishi au michoro au kwa vitendo au kwa matendo. Nimerejea kesi hii ambayo ilizungumza main essential element tatu, ina maana kuna viini vingine mbali na hivi. Sasa kupitia kifungu hiki cha 39 cha Penal Code mtaona viini mbali na hivyo viini vingine ni kwamba mtu huyo aliye chini ya utii yupo ndani ya United Republic au elsewhere. Sasa ndio ana fomu hiyo intention kuweza kufanyika au kusababisha kuweza kufanyika, au anatengeneza nia kuchochea, kuhamasisha au kushawishi, yani counsel, yani kushawishi, kushauri au kundi la watu kuweza kutenda. Hiki ndiyo kifungu kimetengeneza kosa ambalo mshtakiwa ameshtakiwa nalo. Ukisoma hiki kifungu kuna maneno yametumika hapo ambayo ni o, na tafsiri ya maneno hayo kwamba hayaendi kwa pamoja, ni lazima itafsiriwe tofauti tofauti. Kwa bahati mbaya, hii tafsiri ya neno o sio tafsiri yangu mimi wakili wa serikali mkuu, ni tafsiri inayotokana na kifungu cha 13 cha sheria ya tafsiri sura ya kwanza ya mwaka 2023. Kwa tafsiri nyepesi, haya maneno ukiona kuna mahali ipo o, ujue linaweza kutumika lile likaachwa hili au likatumika hili likaachwa lile. Huwezi kutumia yote kuepuka mkanganyo. Hii ndiyo tafsiri ya sheria. Na bai maneno ya mshtakiwa kwamba kifungu kidogo kinataja makosa mengi, yeye aliyataja 10 na mimi nasema yapo zaidi ya hayo 10, na hii inatokana na maneno o. Sasa naomba kuwaalika kwenye hati ya mashitaka. Wakili wa serikali akiendelea kuchambua makosa ya uhaini. Anaendelea wakili wa serikali Katuga anasema kama kuna mahali mshtakiwa hajaelewa hapa ataelewa. Hati ya mashitaka inamuita kwa jina la kumwambia, inasema akiwa mwenye utii. Hapo ni kiini cha kwanza, halafu kinasema akiwa ndani ya Tanzania. Hapo ni kiini cha pili tumetaja, halafu hati nasema kuchochea, hicho ni kiini kingine. Pia yapo maneno kwa nia ya kuitisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hicho ni kiini kingine. Kwa hiyo wakati wa ushahidi tutaeleza kama serikali imetishika au haijatishika. Pia hati nataka nia ielezwe dhahiri. Kwa mujibu wa kifungu kudhihirisha nia, kuna njia mbili ambazo ni kwa kuchapisha maandishi au michoro, na njia ya pili nasema by any overt act or deeds. Sasa hati yetu ya mashitaka iliacha publication ikasema habari ya overt act. Sasa tukisoma Black Law Dictionary toleo la 10 chapisho la 2014 peji ya 501 imetafsiri neno deed kuwa ni kitu fulani kilichotendwa au kinachotegemea kutendwa. Sasa jamhuri ambayo iliambiwa haijui kutengeneza mashitaka iliamua kuchagua by his deed ambayo ni by uttering and publishing the following words. Sasa hapo tatizo tulipoligundua ni neno publishing lilipotumika. Waheshimiwa majaji, neno publishing lilikuwa na maana ya kutoa maneno na kuchapisha. Publishing ya hapa siyo ya kifungu cha 39, siyo hii ya hapa, maana ile imesema writing au printing, lakini haijatoa chapisho la maneno. Chapisho lililotumika kwenye hati ya mashitaka ni lile tendo na imetumika ili mshtakiwa aelewe kwa maana ya kuchapisha kwenye mitandao na maneno yake ni deed. Naomba nichomekee hapa jamani kidogo. Anachokisema Katuga kinachanganya sana. Anasema kuna mambo hawajatumia sheria inalolitambua kosa husika, ila kuna sheria zingine wamezitumia. Ngoja tuendelee, labda tutajua hizo sheria ambazo wamezitumia. Katuga anasema baada ya maneno haya mshtakiwa atakuwa ameelewa baada ya kutoa ufafanuzi huo. Naomba nianze kujibu hatua kwa hatua yale aliyokuwa nayasema mshtakiwa. Nimefafanua hati mashitaka hatua kwa hatua. Kosa lake tumesema ni kuitishia serikali. Kusema kwamba kuzuia uchaguzi sio kosa la uhaini, na sisi hakuna mahali tuliposema ameshtakiwa kwa kosa la kuzuia uchaguzi. Angetulia angeelewa hati ya mashitaka na kwamba alitengeneza nia na kutoa maneno hayo kwa nia ya kuitisha serikali. Sasa sijui hili la kuzuia uchaguzi limetoka wapi? Huyu ni wakili wa serikali hapa, anasema kwamba wao hawajamshtaki Lissu kwa kosa la kutishia kuzuia uchaguzi. Anasema nimemsikia pia mshtakiwa anasema kuzuia uchaguzi hakuwezi kuwa uhaini. Vifungu vya 42 hadi 49 na kusema hakuna kosa ambalo limetengenezwa kwenye vifungu hivyo. Nafikiri hakuelewa hati ya mashitaka. Kwa hiyo tuelewane, nia yake ni kuitishia serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Mshtakiwa alisema hayo maneno hayakrieti kosa la uhaini na akawarejesha kwenye kesi ya Katibu Gandi. Naona Mheshimiwa Lissu anacheka tu pale kizimbani, anaangaliana na mawakili wake wanafurahi, ni kama Katuga anaongea utoporo tu. Mimi pia naandika, ila kiukweli simuelewi hata anazungumza nini. Halafu ana vimaneno fulani vimejaa ulimbukeni mwingi huko serikalini, sijui huwa wanapewa nini hawa watu. Anasema turejee ukurasa wa 67 wa Katibu Gandi, inasema kwamba maneno hayatengenezi overact, lakini huu msimamo unaenda kwa mtu mmoja akishtakiwa as individual. Treason ya mtu mmoja anaweza kushtakiwa kwa maneno tu kwa sababu yanatolewa na mtu mmoja. Yote ambayo mshtakiwa ameeleza maneno na maana yake amesema akiwa hajaelewa kosa limetengenezwa na kiini kipi. Hati ya mashitaka haijasema kukinukisha ni uhaini. Hati ya mashitaka inazungumzia nia ya maneno hayo. Tafsiri hizi zote na hata mliporejeshwa kwenye vifungu vya 55 na vifungu vingine vyote. Sasa tafsiri ya haya yote ni pale ambapo mahakama itaamua hii, tusubiri hadi huko mwisho, tusubiri mwisho. Huyo ni wakili wa serikali Nasoro Katuga akizidi kutililika na kujibu hoja nzito ambazo ziliibuliwa na Tundu Lissu mahakamani. Na niseme tu kwamba anasema kwamba hawajasema kwamba kuzuia uchaguzi ni kosa la uhaini. Wao wanasema kwamba linaweza likapelekea kuitishia serikali kutokana na hiki ambacho anakizungumzia hapa Nasoro Katuga. Tuzidi kufuatilia zaidi tuweze kufahamu mwisho wa hoja ambazo wao watamjibu Tundu Antipas Lissu kutokana na kile ambacho Lissu alikuwa amekizungumza siku ya juzi na wao wamekuja kujibu leo. Sasa kwa hapa tuishie hapa. Hii itakuwa ni sehemu ya kwanza kwa leo ambapo Katuga anazidi kutililika na ameishia hapa mwishoni ambapo anasema ya kwamba tafsiri hizi zote na hata mliporejeshwa kwenye vifungu vya 55 na vifungu vingine vyote, sasa tafsiri ya haya yote ni pale ambapo mahakama itaamua kesi hii. Tusubiri hadi huko mwisho, tusubiri mwisho ambapo mahakama itaamua kesi hii. Sasa tusubirie sehemu ya pili, akiendelea kujielezea Katuga na kujibu hoja za Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini pia kubwa, tuachie maoni yako. Nafikiri polisi alikuwa anapiga picha kwa ajili ya matumizi gani mahakamani?